Kwanza tunawashukuru kwa kugundua hilo tatizo.
Naam.
Baada ya kuligundua, nilimwasaini OCD wa Momba ambaye alifuatilia akakuta kweli kuna tukio kama hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kukamata watu wawili ambao walihusika.
Ndio.
Hatua za kuwakamilisha jalada na kuwapeleka mahakamani zinafanyika.
Okay, imesemekana kwamba aliyohusika katika mkasa huo ni balozi, ni sahihi au sivyo?
Sina uhakika sana kwamba ana cheo gani, ila wanasema ni balozi.
Okay. Naam, mmegundua labda pia kitu gani ambacho kilipelekea tukio hili lina takriban mwezi mmoja mpaka sasa hivi, lakini bado lilikuwa halijafikia hatua ya kuweza kufikia sehemu ambako ninyi mngeweza kulifanyia kazi au kulishughulikia?
Ni uelewa tu wa hao victims, kwa sababu walivyopewa hiyo karatasi ya kwenda hospitali hawakwenda mpaka walipoona kwamba wanapata madhara makubwa ndio wakaenda hospitali. Ni swala la uelewa, ndio maana tunaendelea kutoa elimu watu waelewe nini wafanye wanapofanyiwa ukatili.
Naam, na kulingana na mazingira na hali halisi ilivyo mpaka sasa hivi, kama unavyosema watuhumiwa tayari mmekwisha kuwakamata na mtawafikisha katika mahakama kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua zaidi. Inaweza ikachukua labda muda gani ili kukamilisha uchunguzi?
Hakuna limitation, yani hakuna mahali palipoandikwa kwamba kesi ikienda mahakamani leo lazima tarehe fulani iwe imekwisha. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba bwana tarehe 30 mwezi wa ngapi kesi itakuwa imeisha, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanaweza yakasababisha kesi ikaahirishwa au vinginevyo.
Ni kipi ambacho ungependa kuiambia jamii sasa kupitia mkasa au kisa hicho cha vijana hao ambao walikatwa vidole katika eneo hilo au katika mkoa huo?
Mimi nasema huo ni ukatili, tena ni ukatili uliopitiliza, na waasa watu wanaofanya vitendo kama hivyo waache, kwa sababu sheria itachukua mkondo wake. Na sisi tunaendelea kutoa elimu, kuambia watu waelewe nini maana ya ukatili na wafanye nini wanapofanyiwa ukatili.